Lakini ili vijana sauti yao iweze kusikika, ni muhimu tuweze kuwa na mfumo wa demokrasia ya kweli, kwamba watu wanapoenda kupiga kura wanawachagua vijana ambao watasimamia utekelezaji wa sera zinazotatua matatizo ya vijana. Basi zile kura za vijana na kura za wapiga kura wote ziwaendee wale watu ambao vijana wamewachagua. Kwa hiyo pana jambo la msingi kabisa la kujenga mfumo mzuri wa demokrasia, lakini pia kujenga uwezo wa vijana kushiriki katika shughuli za kidemokrasia, kushiriki katika chaguzi kama wapiga kura, lakini kama wagombea wa nafasi mbalimbali. Sasa kwa uzoefu ambao watu wazima kama sisi ambao tumekuwa nao katika kushiriki katika siasa wakati tukiwa vijana na ushiriki wa vijana, matatizo yao, tuweze kufahamishana namna ya kuweza kuwa wavumilivu katika shughuli hizi, namna ya kuweza kujengeana uwezo na ushiriki kamilifu katika ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu. Haitoi uwanja mpana wa vijana kwa sababu ikiwa kama katika ushiriki wa siasa, mfano ikiwa kama chaguzi haziaminiki kuwa ni huru na za haki, ushiriki wa vijana unakuwa mdogo. Lakini pia katika shughuli zetu za kisiasa, kama gharama za kufanya shughuli za kisiasa ni kubwa na vijana hawana uwezo, hawana rasilimali fedha, hawana rasilimali, ushiriki wao unakuwa pia mdogo. Kwa hiyo pana masuala ya kimfumo yanahitaji kufanyiwa kazi, lakini pia vijana kwa sababu ni wengi. Asilimia 35 ya Watanzania wote ni vijana wa miaka 15 mpaka 35. Sasa wao wakishirikiana, wakihamasishana, pia ni nguvu kubwa katika shughuli za kisiasa katika nchi. Wanaweza wakafanya maamuzi ya msingi kabisa ya kuweza kuchagua watu wanaofaa, vijana na watu wengine, lakini pia wa kuhakikisha kwamba mambo yanayowagusa vijana yanakuwa mbele katika sera za vyama vya siasa. Mifumo muhimu ni mifumo kwanza kuwa na tume huru ya uchaguzi, masuala mazima ya kuwa na katiba yenye misingi ya demokrasia, katiba ambayo inatoa ushiriki mkubwa wa vijana katika shughuli za kisiasa na za uongozi katika nchi. Na vijana walitoa maoni yao wakati wa tume ya Jaji Warioba akikusanya maoni kuhusu ushiriki wa siasa na mfumo wa demokrasia. Kwa hiyo haya mambo haya yaweze kurejewa na tuweze kukamilisha mchakato mzima wa kupata katiba yenye misingi ya demokrasia, katiba ambayo mawazo ya vijana yametolewa na yamepokelewa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.